Yanga yashusha mbadala wa Fei Toto. Benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi limeitaka kamati ya mashindano ya timu hiyo kusajili kiungo mshambuliaji namba 10, nafasi anayocheza Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Hiyo ni katika kuhakikisha timu hiyo inaimarika katika kila idara kwa kuanzia golini, safu ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji ambayo hivi sasa inaongozwa na Mkongomani Fiston Mayele. Fei Toto tangu kuanza kwa msimu huu, kocha wake Nabi amekuwa akimtumia kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji mbele ya Mayele anayeongoza katika ufungaji akifunga mabao 12 sawa na George Mpole wa Geita Gold. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo kutoka ndani ya kamati ya mashindano ya Yanga ameliambia Champion Jumatatu kuwa kocha huyo ameshawishika kuomba aletewe namba 10 kutokana na Fei Toto kuonekana kushindwa kutumia nafasi nyingi za kufunga. Bosi huyo alisema kuwa Nabi ndiye aliyembadilisha Fei Toto kutoka kiungo mkabaji namba 6, mchezeshaji namba 8 hadi 10 baada ya kumkosa mchezaji atakayemudu kucheza katika nafasi hiyo pamoja na Mayele. Aliongeza kuwa wapo baadhi ya wachezaji ambao wapo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kusajiliwa, akiwemo kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast Aziz Ki na Mghana Bernard Morrison aliyeondolewa katika kikosi cha Simba. Nanukuu, Fei Toto alibadilishwa kutoka namba 6, 8 hadi 10 anayoichezea hivi sasa baada ya Nabi kumwona anakidhi viwango vya kucheza nafasi hiyo zaidi ya wachezaji wengine katika kikosi chake, na amekuwa akimtumia kwa ajili ya kufunga, kutengeneza nafasi za mabao pamoja na kukaba kuanzia juu goli la wapinzani. Licha ya kujitahidi kuonyesha kiwango kizuri, lakini ameishauri kamati ya mashindano kwa ajili ya kumleta mchezaji mwingine wa kigeni anayemudu kucheza namba 10, alisema bosi huyo. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuzungumzia hilo, alisema kwamba nanukuu, bado sekretarieti ya timu haijakutana kupitia ripoti ya kocha. Mara baada ya kuipitia kila kitu kitajulikana na tutaweka wazi kwa mashabiki ambao wanasubiria kuona usajili mkubwa tukiufanya kwa ajili ya msimu ujao, alisema Mwakalebela.